J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kimoja. Kiukweli leo Yanga tulizidiwa. Simba alikuwa vizuri 1 2 3. Kama Yanga anakuwa bingwa, tuchambue Simba madhaifu yake alikuwa sehemu gani? Sio kwa kuonekana tena tunazungumza masuala ya waamuzi.
Sawa.
Huo wimbo tumeshauchoka. Umenielewa? Huo wimbo tumeuchoka. Na ndio maana tumeambia akiboronga tu ajue kabisa sisi hapa kama sio wajinga hatoki.
Sawa. Usitoe vitisho kama hivyo Uchebe bwana.
Lazima usiogope, weka.
Mimi siogopi.
Umenielewa? Nasema hivi, akichemka hatoki Benjamin Mkapa. Umenielewa? Sio hiyo hatoki kwa Yanga tu au kwa Simba tu. Sisi tunasema kama wadau wa mpira, akichemka tu, kwa sababu tunajua hakuna sehemu bodi ligi yetu nani, kamati ya waamuzi haitaweza kumfungia. Umenielewa? Kamati ya waamuzi Misri hataweza kumfungia, hajachezesha ligi ya Misri. Huyu anasema sio mwamuzi wa Tanzania. Umenielewa? Sasa anatokaje salama kirahisi rahisi? Mtu amewekeza, amepambana. Yaani leo tunaacha shughuli zetu wote wana Dar es Salaam, tunaendelea kuangalia mechi ambayo inaamuliwa na mwamuzi si sawa. Hiyo lazima tukubali, tusikubali.
Sawa na Uchebe, labda tumalize hapo. Umezisikia za mtani wako kuhusu Mpanzu?
Yaliyo tuliyoambia muda mrefu sana. Tuliwaambia huyo Mpanzu mnayempromote wakati utafika. Wakati utafika. Na tuliwaambia Mpanzu yuko Simba kwa miezi 6 kwa mikataba. Umenielewa? Yupo kwa miezi 6. Huyo Mpanzu pia yuko Simba kwa mkopo. Wakainuka. Utafikiri chiriku. Haiwezekani. Yanga ni nani? Wanazijulia wapi information zetu? Haya. Wale wamiliki wa Mpanzu wanashtaki Simba FIFA. Wanaiburuza FIFA sasa. Inawezekana ndani ya leo au kesho mtasikia taarifa rasmi. Simba yashtakiwa na mmiliki wa nani wa Mpanzu FIFA. So walikuwa wanatuona sisi wajinga. Sasa tunaenda kujua mbivu na mbichi. Mbivu na nini? Na mbichi. Kama wao wanathibitisha wao hawadaiwi na mmiliki wa Mpanzu, waje mbele ya umma waseme,
Au mnataka kuwatoa mchezoni labda ili tu
wewe Mpanzu sio mali ya Simba.
mnatoa mchezoni labda.
Afu wewe unajua unazingua. Mpanzu sio mali ya Simba.
Usitumie maneno makali Uchebe.
Sasa msitumie maneno makali.
Upo kwenye media hapa, usitumie maneno makali, upo kwenye media.
Ngoja sikiliza. Ndio maana nakwambia Mpanzu sio mali ya Simba.
Yes, au mnatoa mchezoni?
Umenielewa? Ngoja sio natoa mchezoni. Umenielewa? Simba kwani ni nani mimi nimtoa mchezoni? Anajua nini Simba? Eh?
Kwani wewe una mkataba na Mpanzu?
Ngoja sikiliza. Simba anajua nini kwenye mpira?
Sasa anajua nini? Ipo nafasi ya pili.
Nafasi ya pili kwa ubora wa marefari. Wa marefari wabovu ndio wamewafanya Simba wawe nafasi ya pili.
Kwani marefari hao hawajanufaisha Yanga?
Nani niambia tukio gani Yanga amenufaika na marefari?
Goli la mkono la Baka.
Tukipiga goli ngapi Dodoma Jiji? Haya, Baka anapiga goli la mkono na kwa Dodoma Jiji. Dodoma Jiji alifunga goli.
Sio Dodoma Jiji ilikuwa Mashujaa ile. Ibidi 2-2.
Wewe sikiliza. Wewe unabishana na mimi wakati nakupa record.
Mimi nakupa rekodi sasa.
Ngoja, sio Mashujaa. Goli tunapiga goli 4 Dodoma Jiji kule nani tarehe 25 Krismasi. Tuko Dodoma.
3-2 Mashujaa, 3-2.
Oya.
Golini alikaa Komeni au
Ngoja. Achana na hiyo. Umenielewa?
mimi naongelea mkono sasa.
Mkono Baka kufungia kwenye game ya Mashujaa ya 3-2 Omena amekaa golini.
Sawa basi. Haya sawa sawa.
Tulifungia Dodoma.
Sawa, sawa Dodoma.
Umenielewa? Sasa tulipiga goli 4. Haya, toa goli moja la mkono. Limebadilisha matokeo.
Alijabadilisha.
Sasa Yanga si bado ana nafasi. Sasa tunavyozungumzia madudu ya Simba, mwe mnaangalia mpinzani ameathirika kiasi gani. Umenielewa? Mashujaa wanacheza Simba na Mashujaa kule Tabora. Wapi kule? Kigoma. Dakika 97 inaenda 98. Wakati kwenye kibao walionyesha dakika 6.
Goli lilikuwa halali sio halali?
Sio halali. Kwani ilipatikana dakika ngapi?
Kwa dakika zilikuwa za Simba peke yake.
Ngoja sikiliza, sio dakika za Simba peke yake. Unachotakiwa kuangalia kwenye muda walioongeza, zimeongezeka dakika ngapi? Na kuna tukio gani lilisababisha kuongezeka kwa muda?
Mashujaa wangemfunga Simba.
Nani angemfunga wewe? Wewe dakika kama zile Mashujaa mfunga Simba. Wewe ulimbeba timu kubwa na alikuwa anaona kabisa Simba lazima apate goli.
Mashujaa angemfunga.
Mpira hauishi kama Simba hajapata goli. Nani asiyejua hayo mambo?
Kwa hiyo msimamo wako upoje hapo?
Mimi nasema hivi, Simba Huyu Simba huyu. Kesho tarehe 25 tunakutana naye. Simba kama mtoto wa chuo. Anataka atakuja, asipotaka anakuja. Nikisha mtumia 5,000 yangu anakuja. Simba kama mtoto wa chuo lazima aje. Sio, umenielewa? Akitaka anakuja, asipotaka anakuja. Mimi ndo nimemtumia nauli. Kama anabisha bishe mchezo huu wa kesho. Asimame aseme mimi nabisha. Ndio maana watu wanadanganywa, wajinga wajinga wasiojua mpira. Wanasema eti tarehe 8 Simba aligoma. Simba hana uwezo kugoma. Bodi ya ligi waliboronga, ndio maana wametolewa madarakani, wametoka. Tuliwaambia nyie hamjui mpira, kaeni pembeni. Simba hana uwezo, hana msimamo. Niambie msimamo wote Simba alioonyesha katika nchi. Niambieni hapa.
Nyie mlionyesha msimamo upi?
Wewe sikiliza. Baada ya sisi wao tarehe 8 bodi ya ligi kuharibu mpira. Walipanga tarehe 15, sio? Yanga tuliwaambia hatuchezi na hatuchezi ngo mpaka nyinyi mtoke. Mkitoka madarakani kipangwa tarehe tukakipige. Uongo kweli? Tulienda tarehe 15. Tulienda.
Ratiba ilibadilishwa.
Sikiliza, tulienda.
Hamkwenda.
Sikiliza, ndio maana nakwambia Yanga ni kubwa. Yanga ina maamuzi katika nchi hii na inajua inachokisimamia. Simba leo tukianza kufichua madhaifu yao, blaza, kuna watu wataacha hii timu kushangilia.
Hata kwenu kule.
Wataacha kushabikia hii timu.
Hata Yanga kuna madhaifu.
Sikiliza, nitajia madhaifu kama nakuta dhaifu lolote ya Yanga. Ninavyokuambia kitu nakwambia kitu ambacho kipo. Umenielewa? Nataka nianze kukwambia. Simba 2008 kwenye kombe la CECAFA ambalo linaandaliwa na Kagame. Umenielewa? Simba ilitakiwa mipango ya TFF ilikuwa Simba na Yanga wakutane fainali. Wakatoka mapema. TFF wakaona namna kupata hela. Simba na Yanga wakutane tena watafute mshindi wa tatu. Simba na Yanga wakakaa chini. Wakamwambia bwana, hii michuano tusiende. Kwenye hatua ya mtoano kuna sababu gani ya kwenda kucheza mshindi wa tatu? Kanuni ya wapi? Mbona haikuwepo mwanzo? Imekuja sasa hivi. Wakakubaliana. Simba saa 10 akapeleka timu pale. Simba saa 10 akapeleka wapi? Timu. Yanga akasema siji.
Yaani
Ngoja. Akasema Yanga siji. TFF waliwahi mfungia Yanga wakasema hutashiriki michuano ya kimataifa miaka mingapi? Yanga akasema mimi sio mwendo wazimu, akakataa.
kwa hiyo unakubali kwamba Simba ni timu yenye nidhamu Tanzania?
Nidhamu ya nini?
Kwamba wao hawapendi kugoma.
Wewe toka lini akamwambia mtoto wa chuo ana nidhamu au mwanamke mlevi ana nidhamu?
Manake wakigoma wajue kweli wana haki yao, si ndio?
Wewe sikiliza, nakuuliza swali. Ulishaisikia wapi duniani mwanamke mlevi ana nidhamu?
Mwanamke?
Mlevi ukasikia wapi ana nidhamu?
Sasa mwanamke ni mwanamke, Simba ni Simba.
Sikiliza, Simba sana mwanamke mlevi.
Ni ngumu.
Akilewa pombe unamuita tu anakuja.
Ni ngumu kuifananisha Simba na mwanamke.
Wewe sikiliza bwana, acha mambo yako. Wewe unabishana nini sasa? Mimi ndo nakwambia. Umenielewa? Simba kama mwanamke mlevi tu, yani akishapiga pombe yako anakuja tu. Vyovyote unavyotaka wewe. Ndio maana nakwambia Simba hana msimamo katika nchi hii na hana maamuzi yoyote katika nchi hii. Sisi Yanga tukisema jambo letu na linakuwa, na tukijua kusimamia jambo tunalisimamia. Ndio maana muda wote mimi nawaambieni, ukiona mzee wa Yanga popote alipo mpe heshima yake. Anatambua yeye mzee wa Yanga alijua namna alipigania uhuru wa nchi hii. Simba aliwahi pigania, sio walikuwa makoloni hao? Kwa nini tunaita makolo hao? Unajua kwa nini tunaita makolo?
Makolo
Ni makoloni hawa, bado akili zao bado zina kutawaliwa, hawako sawa.
mimi Makolo siwajui.
Ndio Simba Sports Club. Hey, ndio maana nakwambia Simba si chochote, sio kitu. Tarehe 25 kama ana jeuri ya kusema wao wana msimamo, wana uwezo kupinga maamuzi yoyote, waonyeshe msimamo hapa. Wanaume tumesema 25 kipigwe, hii haina kipengele. Njoo na mbuzi, njoo na kondoo, njoo na ng'ombe, njoo na mapaka yako, fanya madubada yote. Ila 25 kifanyaje? Kipigwe, haina kipengele baba. Sasa hivi wameshtaitiwa hapa, hata kuongea waongei. Ukimwona mwana Simba anaongea, ujue ndani yake na uyanga.
Una uhakika gani kwamba Simba hawajagoma labda?
Nani agome? Ngoja nakuuliza, nani agome?
Sawa, una uhakika gani?
Wewe, mimi ndo na uhakika na kuhakikishia. Umenielewa? Si mechi kesho. Jana tumewapa funguo kwamba funguo za mageti Benjamin Mkapa hizi hapa. Wamepokea.
Kivipi?
Wamepokea, tukaambia tunawapa uhuru. Kuanzia leo fanyeni mambo yenu. Iteni waganga wote wa mikoa mnaowajua, wawasaidieni. Haya, wameenda pale, mganga mmoja wapo kasha tuambia siri zote.
Wameshindwa kutekeleza wanachokitaka. Umenielewa? Mganga akashavujisha siri. Haya, kesho wanaingia uwanjani, mambo yamebadilika, wanapigwa tano, wanaanza kusema uongozi mbovu. Kesho mimi nawaambieni, Simba wakipigwa pale, msipoona mashabiki wa Simba nyumbani kwa Mangungu, mje mnichape viboko.
Sawa bwana Uchebe, mimi nikushukuru.
Mje mnichape viboko. Mimi nawaambieni ndio kesho sasa tunaenda kuonyesha kwamba Yanga ni nani.
Sawa. Sawa.
Umenielewa? Leo wao, ngoja niwaambie, Engineer Hersi, katika vitu ambavyo tunanufaika wana Yanga ni product ambazo anatupatia. Yaani product yake iko vipi? Kafanya management bora, kafanya usajili mzuri. Umenielewa? Leo hii Yanga tukienda popote tunajiamini. Yanga tuwezi kufungwa na timu yoyote tu. Imradi imeamka imefikiria leo tunacheza na Yanga akafikiria kufunga. Ni ngumu. Ndio maana Simba sasa wao wamewekeza kwenye wataalamu. Haya, tunaenda kesho kwenye game. Wanaamini wataalamu wamemaliza kazi. Umenielewa? Wamemaliza nini? Kazi. Sisi tunawaambia hivi, kutoka jana tumewakabidhi funguo. Leo hii hatutaki kusikia malumbano kwamba walizuiliwa getini, mara funguo hawakupewa. Jana tumewakabidhi funguo na wamepokea. Tumeambia leo kwenye kikao, wameenda hawajaenda?
Hawajaenda.
Wewe ukaangalia vizuri, Simba ameenda na amehudhuria na amekubali kwamba leo anaenda kufanya mazoezi pale.
Sawa.
Wametoa taarifa.
Basi mimi nikushukuru sana.
Asante.
Shukrani.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.